Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, alhamdulillahi alladhi asra bi abdihi layla min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma baad, baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada za kheri ziende kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu, mimi nitakuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, amri niliyopewa na imamu kwa niaba ya mashehe, nisimamie zoezi la sadaka ya ujenzi wa msikiti ambao unaenda kujengwa huko Tanga au unaendelea kujengwa huko, na madrasa. Walillahi alhamdu, nitalisimamia hili kwa hali zote mbili biidhnillah, tuseme inshallah. Lakini la pili, na jambo kidogo nataka nikumbushane nanyi. Wengi wanaojua Dr. Sulle kihistoria mbalimbali duniani. Walillahi alhamdu, miaka ya 90 mwanzoni nimekuwa Muislamu wa kwanza kuelezea historia za dini mbalimbali duniani. Kwa wale ambao wanakumbuka, kulikuwa na mada moja maarufu sana, ilikuwa inatajwa sana, Menemene, Tekeli na Peresi. Waislamu wa siku za nyuma wale wa miaka ya 90, wanaharakati wale wataikumbuka mada hii ya Menemene, Tekeli na Peresi. Ni mada ambayo inaelezea historia ya taifa la Wayahudi, namna walivyotawaliwa mara 34 katika maisha yao, na mataifa matano makubwa yaliyowatawala katika nyakati tofauti, ambao wengi wangekuwa wanajua historia hii wasingepata tabu leo kubishana juu ya mgogoro wa Palestina na Israeli. Dunia ya leo kila mmoja anaeleza historia yake juu ya mgogoro wa Palestina na Israeli, na yako makundi yanagawana. Kuna kundi lina sapoti wa Palestina, kuna kundi lina sapoti wa Israeli. Marekani amesema anasapoti Israeli, lakini wengi hawajui kwa nini anasapoti. Lakini mgogoro wa Palestina una sura mbili. Kuna watu wanaamini mgogoro ule unasababishwa na ardhi, yaani nani ana mamlaka ya kuirithi ardhi? Nani alipewa mamlaka ya kuirithi ardhi kati ya Mpalestina na Muisraeli? Lakini wako wanaamini mgogoro wa Israeli na Palestina unasababishwa na ardhi takatifu. Hapa tunaizungumzia Masjid al-Aqsa. Nani mwenye haki na mamlaka ya kuimiliki Masjid al-Aqsa, ambaye Mwenyezi Mungu ameieleza katika Qur'ani, na ndiyo mwanzo wa mukadima wangu wakati nazungumza nanyi, Mwenyezi Mungu aliposema katika surati Isra, surati Bani Israil. Lakini kuna watu wanashindwa kuelewa Mpalestina ni nani na Muisraeli ni nani, na kwa nini wamekutana wako katika ardhi moja alafu wanagombana. Nini tatizo? Kuna mambo matatu ya msingi juu ya mgogoro wa Israeli na Palestina, na hii ndio nataka niiguse, ambako naamini kwa njia nitakayopita kukuelekeza walau kwa ufupi kwenye historia hii, inaweza kuwa ndiyo mara ya kwanza kusikia historia ya mgogoro na Palestina kihistoria. Tuseme inshallah. Kwa hiyo nataka niguse kitu kikubwa. Kama ulikuwa umekaa kwa lengo la kuinuka utembee, hebu kaa chini kidogo ujue wajibu wako ni nini katika tukio zito hili. Takwenda kwenye historia, nitamgusa Nabii Ibrahim kidogo, ambaye ndiyo chanzo cha mgogoro wote huu mpaka ulipofika, yale aliyomwahidi Mwenyezi Mungu mtukufu baba wa imani Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Lakini kabla sijaenda kwenye hilo, Nitekeleze kwanza wajibu niliyoelekezwa wa kutoa sadaka, kujenga msikiti na madrasa, vitu muhimu sana hivyo. Na bahati mbaya sana Waislamu wengi nimeombwa na mimi niseme itakuwa inanisaidia Shekhe atoe maelezo kwa ufupi juu ya hiki kitu nachokwenda kukichangia, huenda na mie pia nikawa miongoni mwa wanaohamasika. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nitoe maelezo mafupi tu ili kumtengenezea njia shekhe. Makusudio ya ugeni huu ni kuomba sadaka zenu kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja cha tatu kwa ajili ya ujenzi wa madrasa pamoja na msikiti. Hivi tunavyozungumza kuna wanafunzi zaidi ya 300, wengine wanalala barazani. Ukienda sehemu hiyo utahuzunika sana. Walillahi alhamdu, taasisi imejitahidi, lakini pia katika hivyo viwanja viwili ambavyo tayari vishanunuliwa, Sheikh Abbas naye pia alitusimamia katika ile mwaka jana tulikuja hapa hapa, kiwanja cha pili kikanunuliwa tayari. Kwa hiyo sasa tumepata kiwanja cha tatu eneo hilo hilo, barabara ya 17 mjini Tanga. Taasisi iliyoachwa na almarhum Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleimani Mbwana ambaye ameshafariki takriban miaka miwili iliyopita, na alikuwa ni kipenzi sana cha marehemu Sheikh wetu Sheikh Zuberi Yahya, Mwenyezi Mungu awarehemu wote wawili. Kwa hiyo malengo kwanza ni kupata kile kiwanja ambacho kwa sasa wazee wetu hawa hapa, kuna katibu na kuna mwenyekiti wa taasisi wamehangaika, wamepata kama milioni 21, zinahitajika milioni 80 ili kile kiwanja kinunulike. Baada ya hapo sasa tutalia sasa kilio kwa ajili ya ujenzi, lakini kwa sasa chonde chonde Uislamu, kile kiwanja kipatikane kwa haraka, na bahati mbaya kile kiwanja si cha Muislamu, kwa hiyo anakitolea macho hivi. Kwa hiyo nimwachie sasa Sheikh Dr. Sulle ili aweze kuendeleza hili. Karibu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayo maneno yanahitaji ufafanuzi? Hayahitaji ufafanuzi, yamenyooka. Maneno yamenyooka, lakini naomba mnisikilize. Asiinuke mtu yoyote kwanza kuja kutoa, naomba mnisikilize. Nataka niwaombe mashehe. Mimi naamini nyinyi ni katika watu wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kutoa, sisi hatuna mnachoweza kutulipa isipokuwa kutuombea dua. Sasa niombe, kwa sababu tunakwenda kufanya jambo la Mwenyezi Mungu, nyinyi msiinuke hapa isipokuwa mmemlilia Mwenyezi Mungu, kama ambavyo sisi tunajitolea cha kwetu kwa ajili ya tafuta radhi za Allah, na insha Allah na nyinyi mtuombee kwa Mwenyezi Mungu atufungulie milango yetu iliyofunga funga. Ikiwa milango ya afya, Mwenyezi Mungu aifungue. Ikiwa milango ya riziki na kipato, Mwenyezi Mungu aifungue. Ikiwa milango ya ndoa, Mwenyezi Mungu aifungue. Ikiwa milango ya ahadi, Mwenyezi Mungu aifungue. Yaani kila linalohitajika katika maisha ya mwanadamu la kumtia furaha, basi leo hawa wanaotoa sadaka zao hapa muwaombee dua ili na wao Mwenyezi Mungu awape furaha ya kudumu mpaka wanaiacha dunia, kila atakayetoa sadaka yake. Na niwaombe Waislamu, kabla sijaomba hiyo sadaka, naomba Muislamu tuliza kidogo muda. Waislamu wengi hasa wa Kariakoo ambao mnafanya biashara, mna shida moja, swala mnakuja kusujudu tu, baada ya hapo kesi imeisha. Yaani mtu hana muda wa kumbembeleza Mwenyezi Mungu kwa shida zake. Nataka nikuambieni, dunia ya leo hakuna mwanadamu aliyemaliza katika yale mahitaji yake ya kimaisha ya kiuhai isipokuwa mmoja tu, Mtume Muhammad. Yaani mtume peke yake ndo kamaliza jukumu lililomleta duniani. Tulobakia wote tutaondoka duniani, jukumu lililotuleta hatujalimaliza.
Narudia tena kipande hicho, mtu yeyote kati yetu hataondoka duniani kamaliza jukumu, hayupo. Yaani utaondoka duniani bado unataka pesa, utaondoka duniani bado unataka nyumba, utaondoka duniani bado unataka magari, utaondoka duniani bado unataka maduka, utaondoka duniani bado unataka dunia, na dunia itakuacha hujaimaliza. Kuikimbilia dunia kwa akili zako kwamba ukiwahi dukani ndio utawahi kuuza, ukiwahi mishemishe zako ndio utafanikiwa, huko ni kujidanganya. Hakuna mwanadamu aliyefanikiwa kwenye maisha yake kwa akili zake isipokuwa kwa taufiki na msaada wa Mwenyezi Mungu peke yake. Na ndio maana wako watu hawana biashara, hawazunguki, hawahangaiki, wako katika shughuli zao, wamekaa majumbani mwao, wanaendesha Lexus, wanaendesha gari nzuri, wanalala pazuri, wana maisha mazuri. Wewe una mwaka wa 37, una mwaka wa 20, una mwaka wa 15, yani usharibu soli nyingi sana za viatu, lakini hata kolola mbovu huna. Narudia kipande hicho, unaweza usinielewe. Wako watu hawana mabiashara makubwa, wana maisha mazuri, ukimtegemea tu Mwenyezi Mungu. Mimi nalisema hili la mfano, mimi mwenyewe naona, mimi Sulle najiona, mimi Sulle kwenye dua najiona mimi. Mimi sina kazi, sijaajiriwa popote, sina maisha ya kusema labda na kuna mahala nalipwa mshahara, lakini maisha ninayoishi yanafanana na waziri Tanzania. Naendesha new model Lexus ya mwaka 2017 V8. Mnajua bei ya hiyo gari. Yaani nazungumzia milioni 400 na. Mimi sijaajiriwa, sifanyi biashara, sifanyi kazi. Yaani mahala anapopita waziri wa elimu, gari ya serikali na mimi nikipaki ya kwangu, wanaulizana. Ndio natakiwa ujue kwa Mungu hakuhitaji akili nyingi kufanikiwa. Tegemea Allah. Tegemea Allah. Yaani usije ukafikiria ukipambana sana huna muda wa kuswali, huna muda wa nyiradi, huna muda wa adhkari, eti ndio utatoboa kimaisha. Utamiliki duka miaka miwili, utarudi maskini, utatembelea kanda mbili mbovu. Wangapi walikuwa na maduka Kariakoo leo hawana? Wapo hawapo? Wapo hawapo? Tegemee Mwenyezi Mungu. Nyi Waislamu mashahidi, tangu 2012 mpaka leo, muhadhiri pekee unaweza ukasema hajawahi kusimama msikitini kuchangisha sadaka kwa ajili ya kazi ya dini ni mimi Dr. Sulle. Miaka 10 sasa. Hakuna msikiti nimewahi kusimama nikawaambia watu nahitaji 50,000 niende nikafanye kazi ya dini, haijatokea. Na miaka 10 sijawahi kupanda basi. Nafanya kazi ya dini vizuri kwa raha, nakula ninachotaka, navaa ninavyotaka, na kazi ya dini nafanya. Huyo ndo Mungu. Muislamu unatakiwa ufike mahala umwamini Mwenyezi Mungu. Lakini nataka nikwambie siri yote yako kwenye kutoa. Siri ya mafanikio ya Muislamu yako kwenye nini? Kutoa. Mwanadamu, si Muislamu, mwanadamu, siri yake yako kwenye mafanikio yako kwenye kutoa. Unajua kuna watu wanasema wazungu wanaendelea sana, wazungu wana mali sana. Lifestyle ya wazungu 100%, 90% ni Uislamu. Isipokuwa ile kumwabudu Mungu tu ndo alichokosa. Mzungu akiingia mahala na kula chakula akipata change 9,000, 8,000, 7,000, ikibaki 2,000, hiyo pesa achukui. Keep change, anamrejeshea yule mhudumu. Anaamini 2,000 hiyo itamsaidia, kwa sababu anaamini hakuweza kuwa mhudumu katika eneo hilo isipokuwa na dhiki ya maisha, anahitaji msaada. Kwa hiyo wazungu wanaishi hivyo. Lakini wewe hata change ya 500 ledeshe change yangu, alafu nataka mabadiliko, wallahi hufanikiwi. Tena ukiambiwa chakula 3,500, ulikunywa hiki ukala hiki, unaenda kumwambia tupige hesabu. Yaani unataka wali shilingi ngapi, maji ya kunywa kiasi gani, ile juisi uliyokunywa ngapi? Yaani usije ukapigwa 500 alafu unatarajia uwe tajiri. Hui. Kuwa mtoaji utapata. Kuwa mtoaji utapata. Mimi naamini hata wahadhiri wenzangu wanaamini Sulle sina maisha ya kutokutoa. Mimi napenda kutoa sana. Sina kikubwa lakini mimi napenda sana kutoa. Lakini huwa nina tabia moja. Nikimpa Mungu namwambia Yaani tusimalize siku 7 tumalizane cha kwangu kipatikane na mimi. Sio umechukua zangu Mungu alafu za kwako zisije na za kwako nami nizipate. Na Mungu kanuni yake ukimpa 10 anakupa mara 10 au zaidi ya mara 10. Sasa hili la kutoa sadaka lina siri kubwa na naomba tutoe sadaka. Leo hapa mimi nataka nikusanye milioni 2 ya Tanzania, tuseme inshallah. Na inawezekana. Kuna watu wanasema hiyo inawezekana hiyo. Nataka nikwambie kitu Muislamu. Dua inajibu, dua zinajibu. Dua zinajibu. Yaani dua zina majibu, dua zina majibu. Mimi ninayo mifano hai. Wakati mwaka jana, shekhe, mwaka jana nilipata shida. Tumbo langu lilipasuka appendix. Mimi na ilikaa siku 7. Madaktari wote wanajua appendix ikipasuka siku 3 unakufa. Mimi nimekaa nayo siku 7. Nimekodishiwa ndege kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam kuja kufanyiwa operation. Nimekaa hospitali siku 11. Sitaki kuhitaji hospitali yenyewe, nitatengeneza fitina na maswali. Na mimi sitaki hayo maswali yaulizwe. Lakini nilipotoka pale siku napelekwa theater, mke wangu tukiwa Kahama, mimi na wake wanne. Alhamdulillah, wanne. Mimi na wake wanne. Na kila mke wangu ana gari. Sitaki maswali. Ndio. Wala kwambia ushe umaskini nani wewe, acha ujinga. Wewe hujapatia tu njia za Mungu vizuri. Aka mimi nataka nikwambie kitu, sadaka inatisha. Mke wangu mmoja siku nakwenda kufanyiwa operation, yule anaishi kule, alilazimika kwenda kupeleka sadaka kwa mayatima. Alikusanya kama 1.8 milioni 1,800,000, kanunua vyakula, wakaenda kunifanyia dua watoto. Kile kituo ni katika vituo ambavyo miongoni ambavyo mimi navilea. Kiko Kahama. Wallahi ladhimu wale watoto walidondosha machozi. Walimwambia Mungu, usituchukulie Sulle ndo baba yetu. Usituchukulie Sulle ndo baba yetu. Impossible. Tumbo nusu, robo ya tumbo lina usaha na nimechomoka na leo nazungumza mtoro. Huyo ndo Mungu. Mimi nilimuuliza Mungu neno moja tu. Nilipokuwa hija, Mungu nilikwambia nife na miaka 63. Sijda ya makamu Ibrahimu haibadiliki. Na miaka 52 unaniondoaje kabla ya muda? Na we Mungu umeahidi kutokutekeleza ahadi yako. Nilitoka katika mazingira hayo. Mimi naamini 63 nitafika na nitaondoka 63. Mimi nataka niondoke na umri wa miaka 63. Bado kijana, ila natamani dunia bado inanitaka, alafu mimi ndo niende. Wewe unataka kufa na miaka 90, wewe endelea kubaki nayo tu. Kwa hiyo nataka nikwambie sadaka ina malipo. Sasa hapa tutafanya dua. Mimi nitafanya dua. Nitafanya dua na inshallah kila atakayetoa atajibiwa. Na inayo mifano mingi. Mi wako marafiki zangu wamenipa zawadi kama hii gari ninayoitumia, sijanunua kwa pesa yangu, nimepewa zawadi. Lakini dua ndio ilikuwa sababu ya kupewa hiyo gari. Natembelea gari na namba za Kenya. Na mimi nafanya makusudi siibadilishi namba, nitaibakiza hivyo hivyo ili mashehe na sisi tuonekane tumo. Sio sisi tunapaki kanda mbili mbovu imekatika kaa kisu cha kumenyea chungwa, hamna. Na sisi tunamiliki vizuri. Hawa mashehe hao wana vitu Mungu kawapa. Wana thamani hawa, watu wanawadharau tu. Yaani shekhe akichukua fomu hata ya udiwani, kuna watu wanajiuliza na shehe anataka udiwani? Yaani wanaona shekhe na udiwani mbali mbali, sababu yeye mtu wa akhera, dunia haimfai. Alokudanganya nani? Dunia isingekuwa Uislamu isingepata ustaarabu. 50% ya maamuzi ya constitution ya Uingereza ni mafundisho ya Uislamu. Uingereza ni United Kingdom, ni kanisa Anglikana linatawala, lakini nusu ya mafundisho yao ya kikatiba ni Uislamu. Nataka nikwambieni kitu. Mtegemeeni Mwenyezi Mungu, mtafanikiwa. Tutafanya dua, tutafanya dua, Mwenyezi Mungu atatujibu. Lakini nakupa sekunde 2-3 mpaka nusu dakika. Inama mwambie Mungu unataka nini, afu tuingie kwenye dua. Inama mwambie Mungu unataka nini. Kwa baraka ya Ijumaa hii na kwa siri iliyojificha katika saa tukufu ndani ya Ijumaa. Kwa dua tutakayofanya leo na wazee wetu hawa, inshallah kila mtu atapata anachokitaka kwa baraka za dua hii. Tuseme inshallah. Mwambie Mungu shida zako, usiniangalie mimi, mwambie Mungu shida zako. Kina mama mwambieni Mwenyezi Mungu shida zenu. Alafu kuna kitu nitakifanya, kuna dua tutaifanya, kuna maombi tutamlilia Mungu, alafu nitawaita watu wachache hawa, nataka Mwenyezi Mungu awaonyeshe majibu ya uhakika ndani ya siku 7 hizi tutakazoishi kabla ya Ijumaa ijayo. Mungu awe amejibu jibu la kila mmoja kati ya hawa watu 7 biidhnillah, tuseme inshallah. Na wallahi atawajibu. Naomba nitawataja wachache ili ifike mahala muidentify, muwatazame kwa na fulani yumo, alafu tafuta muda baada ya siku 7 muulize ile dua aliyesema Sule ukafanya kwa ushawishi wake, hicho ulichomuomba Mungu kakupa, utaniambia wewe atakachokujibu katika hawa nitakaowataja biidhnillah, watafanikiwa. Mimi sina mashaka na dua hata siku moja. Sina mashaka na dua. Ukimwambia Mungu dua zikikubali, wallahi unatoka nyumbani unamwambia Mungu leo nataka 600,000 ofisini, utazikuta. Leo nataka 200,000 ofisini, utazikuta. Zitakuja tu kwa gharama yoyote, hata usiuze mpaka saa 10 jioni. 12 unataka kufunga mzigo, utaingia utachukua pesa. Huyo ndo Mungu. Sema si tumekosa yakini. Wengi katika Waislamu tumekosa yakini. Sasa nataka nilifanye jambo hili, na madhali sadaka yenyewe tunatoa kwa ajili ya madrasa na msikiti, wallahi Mwenyezi Mungu atajibu. Labda usiwe msikiti nyumba ya kumwabudia Allah, labda madrasa isiwe mahala pa kusomesha elimu ya Allah, lakini ikiwa msikiti na madrasa ni maeneo ya kumtaja Allah, ni maeneo ya kumwabudia Allah, ni maeneo ya kumfundisha Allah, kila mmoja katika watu hawa Mwenyezi Mungu atamjibu Allah. Tuseme insha Allah. Tusome Ayati Kursi moja, Alam nasharaha 3, lakini tukifika kwenye inna ma'al usri yusra tutaparudia mara 7. Sio inaeleweka vizuri? Tutasoma Ayati Kursi moja, alafu tutasoma Alam nasharaha 3, lakini tukifika kwenye inna ma'al usri yusra, yale maneno inna ma'al usri yusra tutayarudia mara 7 katika kila Alam nashraha moja, tutakuwa tumeyarudia mara 21. Alafu tutanyanyua mikono, tutaitikia dua, alafu nitawakabili hao watu ninaotaka Mungu awafanye mfano msikiti wa Mtoro. Tuseme inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la yahuduhu hifdhuhuma huwal aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna.